Kama viongozi wa dini katika Kilifi County tumesikitishwa sana na matamshi ya baadhi ya viongozi ambao wanataka urais katika nchi yetu ya Kenya. Kwa sababu hii tunakaribia uchaguzi, uchaguzi hauko mbali na sisi. Tungeomba viongozi kama hawa wafanye kampeni yao kwa mambo tofauti tofauti. Kwa mfano, tuko na vijana hivi sasa, vijana hawana ajira, vijana hawana kazi ya kufanya, wanakaa maskan, mwisho wake wanaingia katika utumizi wa madawa ya kulevya. Na hili ni janga ambalo limetukabili katika nchi yetu ya Kenya. Na viongozi kama hawa kujitolea kufanya kampeni madawa ya kulevya huku ni kama kwamba ni kurudisha nyuma harakati za kuwanasua vijana ambao wanapambana na madawa ya kulevya. Tuko na kiongozi mmoja ambaye anataka urais, anaitwa Wajackoyah. Huyu anataka urais katika nchi yetu ya Kenya. Sisi hatupingi hilo kwa sababu hii ni nchi ya Kenya, nchi ambayo iko huru, kila mtu anafaa apiganie ule uongozi anaotaka. Lakini kufanya kampeni madawa ya kulevya kwamba yeye akichaguliwa atahalalisha bangi, hili ni swala ambalo hakufaa kulifanya kampeni katika nchi yetu ya Kenya.
Na sera zake kwa kweli ni sera ambazo ni hatari kwa taifa letu, kwa sababu anazungumzia kuhusu uhalalishaji wa mihadarati. Anazungumzia kuhusu bangi kwamba ataihalalisha yeye atakapochaguliwa rais tarehe 9 mwezi wa 8. Sera za Bwana Wajackoyah zinastahili kupingwa juu chini, kushoto kulia, mbele nyuma, kwa vyovyote vile. Hili ni jambo ambalo sisi wakati tunapopigana nalo tukienda mbele, haistahili mwingine tena ambaye anatafuta kuliongoza taifa hili arudi atuambie ya kwamba yeye atakapochaguliwa ataweza kuhalalisha vijana waweze kuvuta.
Na tunapoanza kuona viongozi wakijitoa kusema ya kwamba wataweza kuhalalisha mihadarati kama bangi, kwa sababu ni mmea ambao unaweza kuleta faida katika taifa letu la Kenya, hili ni jambo zuri, lakini ninachosema ni kwamba mihadarati kama hii inapohalalishwa itaweza kusababisha vijana wengi ambao tayari wengine wamepoteza mwelekeo wa maisha kwa sababu ya utumiaji wa madawa haya ya kulevya waweze kupotea.